Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Update. Na jana baada ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wakati Simba ikimenyana na Polisi Tanzania, Simba baada ya kuibuka na ushindi wa bao 2-0, kuna viklipu basi vile vya shamra shamra vilisambaa mtandaoni ambavyo Simba walikuwa wakishangilia ushindi ule wa bao 2-0. Na kuna kiclip kimoja kilimuonesha kwamba KAGERE Chama anashangilia ushindi, lakini KAGERE akaja akamkumbatia, JOHN BOCCO ndiye akaja kumkumbatia. Lakini kuna mwandishi mmoja sasa akaandika kwamba kwa hiyo JOHN BOCCO hataki kugusana na KAGERE, wachezaji wetu bwana. Baada ya kuandika hivyo, JOHN BOCCO akaja akamcomment, yani wewe mpuuzi sana, nyinyi ndio mliovamia taaluma, usifikiri watu wana akili kama zako za kuku. Hakuishia hapo, JOHN BOCCO akaja tena na kumtag MEDDIE KAGERE na kusema kwamba Manege, hebu mwangalie huyo mpuuzi alichoandika. Da, mlianza na kocha kagombana na Meddie, sasa mmekuja kwangu makocha nyie, wachezaji nyie, na timu mnataka kupanga nyie pia. Na sasa mmekuwa watabiri wa mioyo ya watu. Yaani nimeshindwa kutukana mitusi mikubwa hapa, ila jua moyoni kwangu na kutukana kila tusi. Sisi tuna ugomvi gani jamani? Usiandike kitu kwa mhemko wako. Yani akamtag MEDDIE KAGERE, wa Tanzania sisi ndivyo tulivyo. Sijui tumelaaniwa na nani wajuaji, alafu hatujui, mpuuzi wewe. Na baada ya hapo MEDDIE KAGERE ambaye yeye alikuwa kama mshukiwa sasa akaja tena na kujibu kwamba nini tena captain, mbona sielewi. Na baada ya hapo JOHN BOCCO kupitia ukurasa wake wa Instagram akaposti picha akiwa yeye na KAGERE na kuandika caption inayosomeka kama hivi: @MEDDIE KAGERE, akamtag MEDDIE KAGERE akaandika kwamba hatuna tofauti yoyote na Meddie, tupo sawa 100%. Walichokitafsiri watu ni mihemko yao ya kila siku ya kukosa habari na kutaka kutengeneza stories zisizo na kichwa wala miguu. Sina shida na Meddie na Meddie hana shida na mimi. MEDDIE KAGERE, timu yetu hatuna tatizo lolote, niamini na upendo. Hizo zilikuwa fikra na hisia za watu kutafsiri vitu na kuhisi vitu visivyokuwa na uhalisia na uhakika. MEDDIE KAGERE akaja tena kujibu sawa kapteni. Na baada ya kuona komenti hizi inaonyesha kwamba kweli JOHN BOCCO amechukia kapteni huyo wa Simba na amechukizwa na tendo hilo ambalo mwandishi huyo amelifanya. Je, kuna ukweli wowote ndani ya hayo? Unaweza kutoa comment hapo chini katika YouTube yetu hii ya Global TV. Lakini pia usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama Instagram na Facebook Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.